Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa ndugu zangu wote mliofika hapa, na ukaribisha sana Mheshimiwa Rais katika kituo chetu hiki cha utamaduni na makumbusho ya kabila la Wasukuma. Kituo hiki kilianza katika miaka ya 50, kilianzishwa na Kanisa Katoliki kwa lengo tu la kuhifadhi mila na desturi za watu wa maeneo haya. Wamisionari waliokuwepo nyakati zile hawakutaka kugombana na wenyeji, hawakutaka kuwaambia wenyeji kwamba mila zao ni potofu au ni mbaya, kwamba sisi tumekuja na mila nzuri na bora kuliko za kwenu, bali mila zenu na zile ambazo sisi tunataka na habari njema ambayo tunataka tuwaletee hazipingani. Kwa hiyo wakaamua waanzishe mahali hapa ili waweze kuhifadhi mambo mbalimbali ya kabila la Wasukuma. Na ndio sababu mahali hapa kuna mahusiano makubwa sana na machifu watemi wa maeneo haya, na kila mwaka wanakutana mahali hapa ili kukumbushana mambo mbalimbali. Na moja ya mambo ambayo wanayafanya ni hasa hasa ni kutunza na kusimamia maadili ya vijana katika maeneo ya Usukumani. Hivyo basi, Mheshimiwa, karibu sana utembelee maeneo haya, na nitakukabidhi kwa mhifadhi mkuu wa eneo hili ili akupe na kueleze yale ambayo yapo katika kituo hiki. Ndugu Richard, karibu sana. Nafikiri.
Asante sana Baba Askofu. Mheshimiwa Rais, makumbusho hii ni moja kati ya makumbusho za pekee kabisa nchini Tanzania. Ni makumbusho ambayo inatunza utamaduni wa Wasukuma ikiwa na sehemu zake kuu tano. Ni sehemu ya kwanza ambayo inaonyesha teknolojia ya chuma kwa kipindi hicho cha zamani, lakini sehemu inayoonyesha vile vile uongozi wa Wasukuma ulivyokuwa, lakini sehemu inayoonyesha vile vile makazi ya Wasukuma yalivyokuwa, sehemu inaonyesha na kutunza tamaduni za uganga wa tiba asilia, na sehemu ambayo inatunza na kuhifadhi vifaa mbalimbali vya michezo. Karibu sana tuweze kwenda kuona. Mheshimiwa Rais, hapa mbele yetu kuna ngoma, na ngoma hiyo inaonyesha waanzilishi ambao ni kikundi cha waimbaji ndani ya kanisa katika swala zima la utamadunisho wakishirikiana na mwanzilishi Padri David Clement, na mahali hapa palianzishwa mwaka 1954. Lakini katika swala zima la teknolojia ya chuma, kumbe mbele yetu tutaweza kuona banda ambalo lilihusika sana katika ule uchakataji wa mawe yenye madini ya chuma ili yaweze kuyeyushwa na baadaye kutengenezwa majembe, mishale, mikuki kama vifaa adimu ambavyo vilitumika katika shughuli mbalimbali za Wasukuma za kila siku. Kwa hiyo hapa panaonyesha mfano wa hiyo tanuri kwa ajili ya kuyeyusha hayo mawe. Lakini kwa mbele hapa tunalo banda ambalo linaonyesha mahali pa ufuaji, mahali ufuaji wa chuma, ndio mahali ambapo sasa baada ya chuma kuwa kimepatikana kinachakatwa ili kukitengeneza katika hivyo vifaa mbalimbali. Na kwa upande wako wa kulia hapa ni mfano wa nyumba kama makazi ya hawa wafuaji na wachakataji wa vifaa mbalimbali vya chuma. Kwa hiyo ni nyumba ambayo tunahifadhi kwa kipindi kirefu kuweza kutunza huu utamaduni.
Kwa jina la kimila nyumba inaitwaje?
Kwa jina la kimila nyumba hii inaitwa Iduku.
Iduku. Iduku ndio. Na hapa tunapoelekea ndipo tutakapoweza kuona kuna ramani ambayo iko mkono wako wa kulia mheshimiwa. Ramani hii inaonyesha eneo zima la zile tawala za Wasukuma, zilikuwa ni zaidi ya 52, lakini hapa zimeonyeshwa 52 ambazo zinapatikana katika eneo lipatalo kama maili za mraba 20,000 kusini mwa ziwa Victoria. Na baadhi ya watawala ambao wako mpaka sasa ndio hawa watemi waliopo kama warithi wa watemi wa mwanzo. Lakini mheshimiwa, mkono wako wa kushoto hapa kuna hifadhi kwa ajili ya maneno yaliyotumika katika kuhesabu namba 1 hadi 10, lakini yakiwa na matamshi mbalimbali tofauti kulingana na jinsia, kulingana na shughuli, lakini kulingana vile vile na rika.